Takribani kama siku tatu zimepita tangu Miss Tanzania mwaka 2006 Wema Abraham Sepetu atangaze taarifa kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram kuhusiana na kukidhi lile ombi ambalo kwa mujibu wa taarifa yake anasema ni kama wadau walikuwa wanalihitaji zaidi na kufikia hadi hatua ya kuweza kumpigia simu na kumuomba aweze kuwatangazia kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Sasa baada ya kutoa hiyo taarifa, ambacho kimefuata ni kuona matangazo ya waganga wa kienyeji wengi kweli kweli kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram wa Wema Sepetu, Tanzania Finest, Tanzania Sweetheart, kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. And by the way, hii imekuja mara baada ya Wema Sepetu kutangazia umma ya kwamba nowadays anakwenda kutoa msaada na mambo mengine kutokana na followers wake wengi zaidi kuhitaji msaada wa kuhitaji kutangaziwa biashara zao. So Wema akasema ni kama kuweza kufanya utaratibu hivi wa kuweza kuwasaidia fans wake katika mazingira kuweza kuwatangazia kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Da, unaweza ukasema ama kweli maisha yanabadilika sana yani. Leo hii Miss Tanzania Wema Sepetu anafanya matangazo ya waganga wa kienyeji ambayo hata Baba Levo mwenyewe nimemnukuu juzi kati hapa anasema ameshaacha, yani ameshaga yakataga ya matangazo kitambo, kwa sababu mostly hao waganga wengi ni matapeli tu yani wanatapeli watu. Yani unaweza kukuta mganga huyo huyo leo anakuja anajiita Bibi Fatuma, then kesho anakuja anakupa bango jingine akijiita Babu Salum. Sasa na wewe kama mchapisha taarifa, manake unaunga mkono sehemu ya kile ambacho kinaonekana kuwa kama ni msingi wa kwenda kuwadhulumu watu wengine. Kwa star kama Wema inawezekana ikawa ni aibu sana kupokea matangazo ya waganga wa kienyeji ambao kimsingi wanataja kuwa ni matapeli tu, na ndio maana wengi wao leo wanabadilisha, anajiita Bibi Fatuma, kesho Bibi Salumu, kesho si Bibi Sada, unaona? So kimsingi ndio maana tunasimamia kwenye hoja ya kusema kwamba inawezekana huu ukawa ni utapeli. Mastaa wengi wanafanya matangazo ila sio mpaka ya aina hii. Shida sio kufanya matangazo, tatizo ni aina ya matangazo. Ieleweke kwamba inawezekana anataka Watanzania waweze kutapeliwa kwenye hiyo dhima ya kwamba hao waganga leo anajiita huyu, kesho anajiita huyu, maana yake sana kwa anasema kwenye msingi kama wa utapeli hivi. Na tafsiri yake Wema ni kama yeye anakuwa ni muumini wa kuona followers wake wakitapeliwa kutoka kwa hayo matangazo ya waganga wa kienyeji ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzwa. Mastaa wengi wanafanya matangazo lakini sio mpaka ya aina kama ya matangazo ambayo Wema ameweza kuyaomba kupitia kwa followers wake. Shida sio kufanya matangazo, tatizo ni aina ya matangazo. It is means kwamba wewe ambao unatoa matangazo au maana yake unawafikishia fans wako na wana watu kwa sababu wanakuamini, wanaweza wakawa wanafanya vitu ambavyo vinaonekana kuweza kupitia imani yako wewe ambao walikuwa wamekuamini, si ndio? So Wema Sepetu ametangaza hiyo, na ujue tunafahamu Wema Sepetu ni miongoni mwa dada za ambao wako na brand kubwa sana kibongobongo. Sasa kitendo cha kuwatangazia matapeli ni kujiharibia brand yake, mimi naamini hayo inabidi angewaachia watu wengine, wasanii wadogo ama peji ndogo za umbea na watu wenye peji za udaku huko na wasanii wachanga katika mazingira kuweza kutangaza matangazo ya waganga wa kienyeji na mambo mengine. Alafu kuna mtu anadai eti kama Wema anatoa msaada hivi kwa sababu wafanyabiashara ndo ambao wamemuomba. Inawezekana vipi mtu ambaye anatoa msaada anamchaji mteja shilingi 300,000 hadi 400,000? Sio kweli, haiwezekani kuwa msaada, bali hii ni njia ambayo ameamini inaweza ikamsaidia yeye kuweza kutengeneza kipato. Ni ukweli kwamba kipenzi chetu Wema Abraham Sepetu inawezekana sasa hivi ule mvuto wake sokoni kama umepungua ukilinganisha na enzi za zamani. Enzi zile kumtoa mtu jela kwa shilingi milioni 15, kubadili magari kila siku, siku ya birthday, kutoa zawadi ya gari kwa mtu ambaye anampenda, Ilikuwa kawaida sana, lakini kwa zama hizi zimepita kidogo, yani hizo zama zimepita, na kilichobaki sasa hivi kwa watu wengi ni kula kwa jasho lako yani. Yani sasa hivi masponsa wanataja kama wameshahama na wamehamia kwa kina Irene, akina Paula Wakajala, unaona, kwa ajili ya kuweza kuendeleza msingi ambao wao wanaona kwa utakuwa ni busara. Kwa kweli binafsi naona nimepata somo pia hapa. Wadada wengi msiringe bana. Uzuri ulionao leo ambao ndio unautumia pengine kama fimbo ya kuwachapia watu ama mtaji wa kuweza kupata pesa, na mkawaona watu wengine si lolote ama si chochote. Anytimes uzuri huo unaweza kutokea na ukapotea na mkawa na maisha ya tabu na kufikia hatua ya kuweza kufanya mambo ambayo kwako yalikuwa sio kipaumbele. Yaani unalazimika kufanya kwa sababu ya uhitaji wa maisha katika kipindi ambacho unakuwa. Binafsi nikionaga biashara ya kitapeli tu huwa sio muumini sana kuweza kuunga hoja katika mazingira hayo. That's why ukiona pia kwenye page nyingi sana za matangazo watu wengi hawafanyi matangazo ya waganga kwa sababu wengi most wanaamini waganga hao ni matapeli. I like my peoples ambao wana support zile biashara ambazo zina uhitaji mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na wengine ambao hawababaishi pengine na uhitaji wa pesa na kuweza kuwaunga mkono matapeli kupitia kwenye peji zao. Lakini pesa sio kila kitu, ila ni utu kwanza, na hata kama ukihitaji pesa una namna zako za kihalali kabisa za kuweza kupata pesa. Kuna biashara za uhakika kabisa kwenye Instagram, kwa mfano masuala ya pochi za mitumba, nguo za watoto, sabuni na mafuta, nguo pengine za wakubwa, vyombo, sui afya ya uzazi, lishe za watoto, kuagiza mizigo nje ya nchi, kuwajua matapeli, urembo, tablet za watoto, maduka ya nguo za michezo na mambo mengine mengi sana ambayo unaweza ukafanya kupitia kwenye mtandao wako na ukapata faida kubwa sana ya kuweza kufuatiliwa na hatimaye kuweza kuwanufaisha wale fans wako ambao wanakuwa wanakufuatilia wewe kupitia kwenye mtandao wako wa kijamii wa Instagram. Tofauti na hiki ambacho Wema Sepetu ameweza kukifanya, ni kama yeye ameungana na amekuwa muumini wa kuweza kuwasaidia watu kutapeliwa, kwa sababu kama waganga leo wanajiita Bibi John, kesho anajiita Bibi Kabula, kesho kutwa anajiita si bibi nani, inakuwa sio sawa. Anajiita Babu Salum, inakuwa sio sawa, kwa sababu wewe mwenyewe wakati unapokea hela ya huyo mtu, tafsiri yake ni kwamba unajua kabisa nini ambacho huyo muhusika anakwenda kukifanya kwenda kwa followers wako ambao umetengeneza nguvu kubwa sana kuweza kuwaaminisha na wakakufuata, na hatimaye unahitaji kuendelea kuwaaminisha waendelee kukufuata. How comes inatokea mtu ambaye umemtangazia biashara anatapeliwa na huyo huyo mtu ambaye wewe umeweza kumtangazia? Na iona hii ni kama doa kubwa sana kwa Wema Sepetu, na huenda ikaenda kumharibia sana baada ya muda, kutokana na impact ama mrejesho ambao atakuwa ameupata katika siku za hivi karibuni baada ya yeye kuweza kutangaza mchakato wa haya matangazo ya waganga na matangazo madogo madogo ambayo ameyapost kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Una maoni gani? Niachie comment yako hapo na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.